Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usitoroke matatizo, utaharibu maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usitoroke matatizo, utaharibu maisha yako. Kile kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa hiyo Mungu anasema na taifa la Israeli, hakuna kuahirisha safari, hakuna kutoroka tatizo. Acha kunililia mimi. Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mungu alikuwa anazungumza kitu kizito sana, na msisitizo wa Mungu hapa ni kwamba wana wa Israeli wasitoroke tatizo, wasonge mbele. Na wewe Mungu anakuambia usikimbie tatizo, usiahirishe tatizo, usipeleke lawama kwa mtu, usilie, kwa sababu kulia ni aina mojawapo ya kuahirisha tatizo. Likabili tatizo, tatua tatizo. Usitafute kuonewa huruma, usisubiri mtu aondoe tatizo lako, utachelewa sana na utafika unapotakiwa kufika. Likabili na ulishinde, vinginevyo unaharibu maisha yako mwenyewe. Inawezekana umefiwa na wazazi wote wawili, na ndani yako unaona dira ya maisha yako imepotea, na kila wakati unapokutana na jambo gumu unawakumbuka wazazi wako. Huwezi kwenda mbele. Hilo ni tatizo, unatakiwa ulishughulikie, unatakiwa uvuke katika hiyo hali, likabili, usonge mbele. Inawezekana umefiwa na mwenzi wako na unaona dira ya maisha yako imepotea, na unaanza kuhisi upweke na huzuni nyingi ndani ya moyo wako, na huoni tena kama unaweza kusonga mbele. Hilo ni tatizo, lazima uvuke katika hilo tatizo, vinginevyo unaharibu maisha yako. Inawezekana umepoteza nafasi ambayo ilikuwa inakupatia fedha nyingi, na sasa uko mahali pagumu, na ndani yako unajilaumu kwa makosa uliyofanya. Usijilaumu, tatua tatizo, songa mbele. Ili uweze kukabili tatizo, lazima uwe na picha kubwa ambayo Mungu ameikusudia katika maisha yako. Ili uweze kuvuka, lazima ushinde matatizo au tatizo katika maisha yako. Sasa namna ya kushinda ni kuwa na picha hii, itakusaidia sana. Utavuka katika kila tatizo ambalo liko mbele yako, na maisha yako yatakuwa ya furaha na amani tele. Jambo la kwanza, weka kwenye akili yako, kutoroka tatizo ni sawa na kukimbia fursa ya kufanikiwa kwako. Kumbuka jambo hili, litakusaidia sana. Zawadi au fursa ya kufanikiwa kwako huwa inawekwa ndani ya boksi, na ili boksi muonekano wake una sura ya tatizo, lakini ndani yake kuna zawadi au nguvu au mafanikio yako ndani ya boksi ambalo ukiliangalia kwa haraka utaona ni tatizo. Ukiwa na utayari wa kulifungua, maana yake unapokea fursa ya kufanikiwa kwako. Au ukiwa na utayari wa kulikabili tatizo na kuliona nyuma yake kuna fursa, Utalishinda na utapata kile ulichokusudiwa ambacho kiko ndani ya boksi, kufanikiwa kwako. Kwa hiyo anza kubadili namna unavyoangalia tatizo, utavuka na ile furaha ambayo Mungu amekusudia itakuwa juu yako katika maisha yako. Kwa hiyo hii picha ya kwanza iumbike ndani yako. Soma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 na mstari wa 26, Biblia inasema hivi na kuendelea. Daudi akauliza watu waliokuwa wamesimama karibu naye, je, atafanyiwa nini mtu atakayemuua huyu Mfilisti Goliati huyo na kuondoa aibu hii katika Israeli? Kwa kuna tatizo kubwa sana. Ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa hata atukane majeshi ya Mungu aliyo hai? Daudi anauliza. Sauli atampa mtu huyo mali nyingi. Kwa hiyo Daudi anajibiwa kwamba mtu atakayefanikiwa kumpiga huyu Mfilisti na kumuua atapatiwa nini? Sasa anajibiwa, Sauli atampa mtu huyo mali nyingi. Cha kwanza atapata mali nyingi. Askari akasema, naye atampa binti yake awe mke wake. Lakini Waisraeli wote wanamwogopa Goliati kwa sababu ni mkubwa mno. Kwa hili tatizo lilikuwa linaonekana kubwa sana kwa wana wa Israeli, na jeshi zima la Israeli ikaingia hofu kubwa kwa sababu ya muonekano wa Goliati. Sasa siku zote tatizo ndivyo linavyoonekana, linaonekana ni kubwa kama vile hautaweza kukabiliana nalo, lakini ukibadilika unavyoliangalia, kama Daudi alivyofanya. Daudi aliona fursa ya kufanikiwa kwake imefungwa ndani ya boksi ambalo kwa nje linaonekana kwamba ni tatizo, lakini ndani yake kuna kufanikiwa kwake. Kwa hiyo Daudi aliona kufanikiwa katika lile tatizo ambalo wengine lilikuwa linaogopesha. Sasa siku zote unapoanza kuona kama Mungu anavyotaka we uone, neema ya Mungu na nguvu za Mungu zinakuwa juu yako kukuhekimisha na kukuelekeza nini cha kufanya upate kile unachostahili kupata, yaani kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo Daudi alimshinda Goliati, alipata kile alichotakiwa kupata. Na wewe hivyo hivyo kwenye maisha yako, ukishaanza kuona tatizo kama ni boksi lililofunga zawadi kutoka kwa Mungu au mafanikio yako, uwe na uhakika umeshinda. Biashara unazoziona, mashamba makubwa na madogo, viwanda vikubwa kwa vidogo unavyoviona, vipo kwa ajili ya kutatua tatizo, lakini ndani yake kuna fursa ya kufanikiwa. Usije ukasahau hivyo katika maisha yako, usikimbie tatizo, usikimbie, kuna fursa ya kufanikiwa kwako. Jambo la pili ambalo unatakiwa uwe na picha kubwa, tatizo huwa linaongeza uwezo wako wa kufikiri, linakusaidia uone uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kama hakuna tatizo kwenye maisha yako, huwezi kuona uwezo wa Mungu katika maisha yako, na Mungu anataka wewe utambue. Mungu anataka kufikiri kwako kubadilike. Kwa hiyo wakati wa raha, usije ukasahau, wakati wa raha au wakati wa kucheka, uwezo wa kiakili wa mtu huwa hauongezeki au haukui. Ukiwa katika raha, ukiwa katika kucheka, uwezo wako wa kufikiri huwa huongezeki.
Lakini unapokuwa katika tatizo au jambo gumu unapitia katika maisha na ukaamua kukabiliana nalo, manake ni fursa kwako ya akili yako kukua na kuongezeka. Hivyo unapopita katika tatizo, tambua kuwa ndani yake kuna faida kubwa ya kuongezeka uwezo wako wa kufikiri, uwezo wako wa akili unaongezeka. Kamwe katika maisha yako usilikimbie tatizo, pambana kutatua hilo tatizo. Unapokubali kupambana, hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu inakuwepo kukufanikisha, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu wewe utambue potential ambayo Mungu ameweka ndani yako, utambue nguvu na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, lakini uweze kufikiri vitu vikubwa ambavyo Mungu amekukusudia katika maisha yako. Utashinda, lakini anza kuwa na picha ya fikra hii, utashinda. Jambo la tatu, uwe na picha hii, itakusaidia sana. Uwepo wa tatizo unabainisha kati ya washindi na wasio washindi. Tatizo lipo kubainisha washindi na wasio washindi. Kwa hiyo unapokutana na jambo lote gumu, uwe na picha kwamba hili jambo lipo kubainisha washindi na wasio washindi. Na ukitambua kwamba wewe ni mshindi, maanake utakuwa tayari kukabiliana nalo. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 3:11 mpaka 12, Biblia inasema hivi: naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye, yeye ashindaye nitampa kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka umo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, uwe Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Kwa hiyo Mungu ana zawadi nyingi sana kwa washindi, lakini kwa wasioshinda ni mahali pagumu sana. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo 2:26, Biblia inasema hivi: atakayeshinda na kutenda mapenzi yangu mpaka mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Juu ya mataifa. Kwa hiyo kwa kadri unavyoshinda, mamlaka yako inaongezeka. Kwa hiyo lazima uanze kuliona tatizo katika sura hii kwamba inabainisha washindi na wasioshinda. Kwa hiyo katika maisha yako usije ukakubali ukaangukia katika kundi la wasioshinda. Uwezo wa kukabili tatizo kwa msaada wa Mungu na kulishinda ndiko kunakomfanya mtu aende hatua nyingine ya juu ya kimafanikio. Washindi ni wale walio tayari kulipa gharama za kufanikiwa kwa msaada wa Mungu. Gharama za mafanikio zimejificha kwenye utayari wa kutatua tatizo unalokutana nalo. Zimejificha katika utayari wa kujifunza, kutii kile unachoelekezwa na kufanya kile unachoelekezwa kwa majira na nyakati za Mungu. Ule utayari ndio gharama iliyokuwepo katika maisha yako. Usikimbie tatizo, usikimbie ugumu. Mafanikio yako yamejificha kwenye huo ugumu. Mafanikio yako yamejificha katika hilo tatizo ambalo unaliona kama linataka kukuchelewesha na unataka kukimbia. Usikimbie, ushindi wako uko hapo. Vinginevyo utakuwa unatafuta maisha ya kilio au kuishi maisha ambayo kiwango chake cha chini sio kiwango ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako.
Ushauri wangu, amua leo kukaa kwenye kundi la washindi. Weka utayari kukabili tatizo kwa furaha. Kumbuka, Mungu ndiye anayemfanikisha mtu. Mungu ndiye anayefanya njia. Mpe nafasi, utamwona Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Neema Mungu ikawe juu yako kukufanikisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe what I can be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me.